Basi ndio hivyo Dalisele, hapa kama unavyojua tena, wewe ndio ushakuwa familia, wewe ndio udugu wangu tena kwenye mambo kama hayo mengi unanisaidia. Kwa hiyo leo hapo mjomba ndio hivyo ana jambo lake, amempenda huyo msichana, hasikii wala haoni. Mimi nimeuliza maswali yote, nimetoa ushauri, lakini mwisho wa siku mjomba anasema yeye hataki kusikiza ushauri wowote. Kwa hiyo cha kufanya tulisimamie hili jambo, hili swala lipite.
Sasa kwa nini Chaurembo na sio mwanamke mwingine? Manake wanawake wapo wengi. Hivi kweli mjomba ni mtu wa kumpendekeza Chaurembo ndo awe mke wake kweli? Chaurembo. Kuna mtu ambaye hajui tabia za Chaurembo hapa mtaani?
Da, kwani dalali wewe, kwani wasiwasi wako nini? Mimi si ndo nimempenda bwana eh? Mimi ndo nimempenda. Sasa wewe shida yako nini bwana?
Sasa mimi mwenyewe nimemuuliza haya maswali, jibu lake ndo hilo hilo. Lakini mimi Chaurembo rafiki yangu, lakini katika stori za wanaume sina ninawajua zaidi ya mmoja.
Mimi binafsi mjomba siliafiki hili jambo kwa Chaurembo. Lakini
Ah, ndugu yangu, au kuna kitu nini tena?
kwa kitu hakuna.
Sasa shida iko wapi? Mimi Chaurembo nimemwelewa na yule mtankia siku ya kwanza nilivyomuona na kuambia mapigo ya moyo.
Basi mjomba Dalisele,
Yaani mimi ndo nimemwelewa huyo tu.
umeona?
Hey.
Hayo ndo majibu. Lakini hata licha ya yote, Dalisele, unaumwa leo?
Unavunja moyo, unavunja moyo.
Hapana, niko sawa. Mimi bwana niko sawa.
Naona haujachangamka.
Hapana.
Chaurembo kabisa ndo amekuchefua baada ya kusikia jina lake hapa.
Hii dhima kubwa nabeba. Manake nisije nikawaunganisha watu kwenye jambo la heri alafu baadaye ikaja kuwa tabu, nikaonekana mimi kama ndo sikushauri vizuri.
Sasa hapa shida ni kwamba sisi tumwachie huyu mzee anachokitaka, kwa sababu mimi nimeshauri, wewe ushashauri hapa, umeshauliza maswali, jibu lake hili ndo hilo hilo, hajaona mwanamke mwingine zaidi ya Chaurembo. Tunachotakiwa tukifanye tumsapoti.
Sawa.
Naomba nisikilize bwana dalali. Ni hivi, mimi bwana nishajipanga na niko vizuri. Sawa eh? Haka kamzigo haka na kuomba kafika kwa nani?
Kwa Chaurembo.
Kwa Chaurembo. Sawa. Hivyo ufike kama ulivyo bwana. Huo kwanza au kuhusu chonde chonde ufike.
Huu utafika.
Safi.
Tena huu utafika na majibu utapata mazuri.
Safi. Hicho ndo ninachotegemea.
Lakini unajua kuna pate mwendo.
Nini tena? Ah, maswala ya mwendo tena.
Lazima.
Yaani kwangu vitu vidogo hivyo. Kama hata nauli hiyo.
Sasa jamani,
Kuna kingine tena?
mimi hili jambo nitahakikisha linafanikiwa.
Sawa
Sawa.
Mjomba wewe kuwa na amani.
Nitashukuru.
Huyu utaoa.
Nitashukuru.
Basi mimi niwaache ili nilifanikishe hili swala.
Basi vizuri.
sawa, lakini Dalisele leo sijakuzoea hivyo, yaani nakuona kabisa hauko sawa.
Niko vizuri. Niko vizuri. Niko sawa. Kuwa na amani.
Haya basi fanya hivyo ndugu yangu, tena liishe hilo swala.
Sawa sawa.
Sawa.
Haya, haya.
Safari njema bwana. Karibu sana.
Asante.
Mjomba. Nakwambiaje mjomba? Yaani yule mtoto kwanza nataka nifanye vibe lake mjomba.
Vibe tena mjomba.
Ah, mjomba sikiliza mjomba. Natupa ng'ombe hawa.
Mjomba tena usitaki kuanza kuuza vitu vya kule nyumbani.
Oh, ushaanza tena mjomba.
Usianze kuuza vitu vya shambani, utanifanya nimchukie huyo mshangazi mpya.
Ah, basi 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 mjomba, basi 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 mjomba, basi basi.
Oh, ah. Baba mwenye nyumba anapenda michepuko, hata kunyima chumba, hata kama chumba kipo. Huyo baba mwenye nyumba anapenda michepuko, hata kunyima chumba, hata kama chumba kipo. Haishi kuyumba yumba, analingana yake nyumba. Haishi kuyumba yumba huyo, analingana yake nyumba kijogo. Licha ya yote hayo anambulia patupu. Patupu, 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 patupu.
Nilikwambia nini kuhusu kuja hapa? Si nilikwambia usikanyage tena hapa wewe?
Unajua chorembo, kukoseana ni jambo la kawaida katika maisha. Na hata hivyo sijaja hivi hivi na siwezi kuja kwako hivi hivi. Na mimi ni mtu wa pwani bwana. Nimeambiwa mwanamke akikukosea haumuombi msamaha hivi hivi, unaomba msamaha ukiwa na kitu. Na sisi unajua vitu vya habaya hivi ndio vipo mjini sasa, nikaona niko na huu sio mwanzo tu, hapa ndo nimeanza. Nina zawadi nyingi ambazo nimeamua nikuletee, na hii yote ni kwa ajili ya lengo la kuomba msamaha. Naomba upokee tafadhali. Chorembo, pokea. Unajua vitu vya India hivi wanavaga habari zao za 35,000, 250,000 hii. Pokea kitambaa chake hivi, vitu vya India hivyo. Kwa nikuchukulia ni cha urembo, kwa sababu najua wewe ni mrembo sana. Na hapa hiyo ni mwanzo. Nina mpango mkubwa sana kwa ajili yako. Kwanza nikuhamishe hapa.
Kweli?
Umeitikia vizuri. Kula mweku. Kula mweku kwanza. Nataka nikuhamishe hapa nikupeleke mitaa yenye lami huko. Sio huku mara madimbwi, makorongo, manini, a a. Hii mitaa ya Kiswahili nataka nikuhamishe kabisa. Si umenielewa?
Nakuelewa.
Na zawadi nyingine hizi utafungua mwenyewe, utaangalia kwa muda wako.
Wow.
Ulivyosema wao umenifurahisha. Kula mweku mwingine.
Asante.
Call me Dalali Sele, rais wa raha. Tali, mtu mbadi.
Nakubali. Nimekusamehe. Unajua mimi wewe huwa nakupendaga basi tu unanivurugaga. Lakini ndo roho yangu ujue.
Mimi nafurahi sana unaponiambia hivyo kwa sababu najisikia amani. Yaani moyo unamwemwereka. Moyo unamiminika raha. Mrembo, mimi leo naomba nisiondoke.
Ambia.
Acha Mungu tena. Nako ulivyonidima na panga. Mguu nusu fike huku.
Mimi nikiwa na hasira kama mkulia unaambiwa. Nikwambie kitu. Unajua mimi nina wivu sana.
Nimekuona na hapo kwenye wivu hapo. Nataka nikufanye sasa hivi wivu uzidi. Maana ni madhara nyekundu nyekundu, kinachofuata ni dola. Hela za mbele.
Wewe utanichanganya akili. Haki ya Mungu nitachanganyikiwa mimi mtoto wake.
Lazima uoge dola.
Unajua sijawahi kuishika. Hata siku ya kuishika lazima tena nitatembea njiani nachekelea.
Na kuambia lazima, yani lazima dola lazima uzioge. Tena sio moja. Toga dola.
Mtaani watavurugwa. Maana jinsi nitakavyojishaua shaua hapo awe. Afu nikuona na mwanamke mwingine.
Nikumbatie nipate raha kidogo. Nikumbatie.
Amenipa raha mimi.
Mabata madogo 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 yanaogelea, yanaogelea katika shamba zuri la bustani. Alo hata ni mabutu nini?
Yaani hizo nyimbo nazaona za zamani hapo za kitoto.
Sawa, ili shetani la kwanza lazima lipandege la kitoto. Shetani hili linapenda sana kutrend kwa watoto. Sijui wanipata. Alafu alo hata ni mabutu, wewe ukiwa na mie ondoa shaka. Kwa sababu moja, mimi nimekuja hapa kukufanyia kila kitu uonekane mpya. Wewe unalogwa sana.
Kweli mimi naona.
Wewe walogwa sana Mabutu.
Yaani ndio maana mimi nilipopewa namba yako mimi nikawa nakuamini mganga. Hapo
Umeona sasa? Umeona sasa kwa namba yangu ya trend eh? Sasa sikiliza hapa, nataka nikufanyie kinga. Ehe, nikufanyie kinga uwe usiwe na dhohari. Madhohari yote, aluautwaridi, vyote vikutoke. Wasemaje? Zohari yani vita.
Wewe unanichanganya Kiswahili chako.
Lazima nikuchanganye kwa sababu mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Sasa cha msingi Nianze kukufanyia tiba. Mambo yako yakae sawa. Wasemaje?
Ile maisha basi hicho ndio nilichokuitia hicho.
Kelele staki. Ninapokuchana hii nywembe kelele staki.
Mganga bwana.
Jinga nini?
Mganga inauma ujue lakini.
Na watu wanauma hivyo hivyo. Afu usifuge nywele ndefu utafikiri Bob Marley ukategemea mambo yako yatakuwa mepesi. Subiri. Kitu akijapita unaanza kuleta ujinga hapa.
Mganga hadi kwenye kichwa kwa hapo na wakichukua nywele hapo wanipate hapo.
Sikia. Kipindi naanza hizi tiba kabla sijaizoea kulikuwa na mtoto mmoja nampenda sana.
Ndio.
Sijui umenielewa eh?
Mganga una story wewe.
Sana. Yule mtoto alikuwa anaitwa Radhia. Kuna kigoma kimoja pia nikawa nakipenda. Radhia wangu weye namba 1, nakupenda sana.
Naipale hiyo.
Imba sasa shetani lipande vizuri.
Nakupenda sana si utani.
Naam.
Sisi kienda ndembwe za jela.
Yengende za jira toba.
Mabibi na mabwana chokea selani.
Unajua kama kuna mtu anakufanya wewe uadui mbaya kwa hii kinga ninayokupa hapa mie kutoka Chake Chake, wallahi anakufa hapo mlangoni kwako.
Oye.
Ufanya masihara nini wewe?
Eish.
Jikaze. Vitu kama hivi vinahitaji moyo, kwa sababu kule sisi kule tunakata chale na panga. Si bora leo nimekuonea huruma wewe.
Mganga mchemsia bwana. Chale na panga.
Tena panga yenyewe yale masime.
So kwenye kichwa pale anaikwaje kama ulivyonika mimi anapigaje sasa?
Naeka kidogo kwenye ncha.
Yaani anavyokuwa na
Alafu Mabutu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna vitu unatakiwa ujiongeze. Mtu anapokupa kinga usiongeongee. Wewe uulize hata shetani lilopanda sasa hivi ni lipi.
Basi niambie shetani gani?
Hapo mwanzo nilizani mie wanipenda weye, ukikaa na wenzako waniponda kwa nini?
Mganga nani mimi unanipenda.
Imba! Hapo mwanzo nilizani mie wanipenda weye, ukikaa na wenzako.
Niponda mimi. Hapo mwanzo nilizani mimi unanipenda. Bado mganga wewe ukikaa na wenzako unaniponda kwa nini?
Asa wajua hilo shetani laitwaje hilo? Hilo shetani la kisharobaro. Mimi na jini la kisharobaro.
Kwa hilo nikiliambia mimi nataka niwe na mimi na misongo mingi inanisaidia.
Kwanza wadundika. Ukitembea kuna mambo mengi wajifunza. Sijua nipata. Sasa hapo nilipokufanyia hivi, kiukweli mimi nimemaliza. Si nimesahau kuna eneo kwenye face. Hapo ndo kwenye mvuto.
Hapa mvuto.
Mvuto hapa. Alafu ulimi sitochanja sasa hivi. Ulimi baadaye ukishafanya mambo yako, sababu ulimi sikuongea. Waweza ukaniambia mimi jambo nikaanza kulainika mwenyewe hapa.
Mganga unanichanganya. Kumbe dawa zikitikia hadi wewe nakulainisha.
Sawa sawa, na utamjua adui yako. Kwa sababu kwenye hii nyumba kuna maadui wako wengi. Ishika mwanamundu. Inaitwaje?
Mwanamundu.
Hii mwanamundu kuna kawimbo kamoja unatakiwa uimbe. Kale kawimbo kanasema si wema usijipe imba ya moyo.
Siwema usijipe na usahau kufanya kama msanii na mimi.
Ipe mateso ya moyo.
Kama msanii vile anavyofanya vile.
Hivyo hivyo.
Siwema usinipe mateso ya moyo.
Shtakia, shtakia. Shtakia Mungu. Moyo na sasa nime kweli nasema niona mazumuni yako nime.
Tumemchoka mpaka dawa. Siwema mama, siwema mama, nimezunguka Tanzania bara, Unguja na Pemba kote nimefika.
Sawa basi, subiri, subiri, sawa. Weka mundu wangu chini. Weka hapa mundu. Ukishaweka hapa.
Mbona nyimbo unazikatisha?
Hizo nyimbo sio maalum sana. Shika hii. Kuna mtu humu ndani anakuchezea akili. Sasa nataka ukafanye kila baya unalolikusudia. Chochote unachokiona wewe katika maisha yako kitakusaidia, kafanye. Vaa hichi kitambaa. Utavaa hichi kitambaa utaenda kuharibu mambo yake, hata kuona. Na sio yeye tu, mtu yoyote hata kuona.
Mganga unanifurahisha.
Uliza Ikulu. Mimi nilipita kinyume nyume tu mlangoni, sha kaingia ndani. Mimi ndio mganga Chake Chake kutoka Chake Chake Pemba.
Sasa hapa mambo. Mimi nakukubali.
Niendelee kunikubali na bado kuna vitu vingi nitakuonesha.
Hilo limeisha. Sasa mpaka nikiwa nataka niende pale.
Hii ukiwa unaondoka kule weka vae na nitakupa, kuna kitu nitakupa. Ukifika pale unuie. Nitakupa.
Anko Pengo unamjua wewe? We JB Media House.
Salimie Madam Tiko. Hii ni kwa niaba